Vidole namna hii. Share ya Wakamba ni hii. Kidogo, yani maana ni kidogo kidogo, si ndio? Hakusema hivi, alisema hivi. Si muliona? Na hivi inamaanisha nini? Kidogo, sio? Mpaka sisi wa Somali tukasema kumbe sisi ni wengi kuliko Wakamba. Tukaanza kupata tamaa ya kusonga mbele. Eh? Sasa Wakamba ya Kibwezi, William Samoei Ruto alikuwa hapa 2022 akikampeni, si ndio? Alifika Kibwezi? Alikuja Kibwezi? Aliambia nyinyi vitu mingi sana ambayo manifesto yake. Na nchi inaongozwa na nini? Na manifesto. Ile imeandikwa chini, si kwa mdomo peke yake, ile imeandikwa chini kwa kalamu na karatasi. Aliongea juu ya nini? Affordable housing. Aliongea juu ya nini? Universal health care. Aliongea nini? Hustlers Fund. Akaongea juu ya nini? Markets. Si alisema hivyo? Na si mulisikia? Na mkachia yeye, mkakubaliana na yeye. Ametimiza hizo vitu ama hajatimiza? Amesema uongo ama amesema ukweli? Yuko mwingine anasema rais ile maneno alisema ilikuwa ya uongo. Ukambani, labda nyinyi hamjaona hizo vitu. Mlipata hizo vitu anasema? SHA inafanya kazi. Affordable housing inajengwa. Hustlers Fund iko. Markets zinajengwa. Pale kwetu alikuja William Samoei Ruto na akatuambia hizo vitu zote. Na mimi nataka kuhakikisha na nataka kuripoti hapa ya kwamba kwangu constituency yangu 2400, sorry, 1400 affordable housing zinajengwa constituency yangu. Ametimiza ahadi, hajatimiza? Mambo ya SHA inafanya kwetu huko. Markets constituency yangu ni mbili zinajengwa pale constituency. Ahadi alipeana na akatimiza, ama si kweli? Mimi ndo na report, mimi ndo najua. Zaidi ya hiyo, sisi kama viongozi wa Northern Kenya tumeketi na William Samoei Ruto na tukakubaliana na yeye na tukaandikiana chini na tukakusema, Your Excellency, North Eastern is not part of Kenya. Sababu sisi tulikuwa nasumbuliwa na mambo ya kupata kipande. Ukitaka kipande, it will take you minimum 1 year kupata kipande kwetu. Na kabla ya hiyo.